Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Jado Trending. Ni muda mwingine tena ambao sisi tunakuletea zile habari ama updates ambazo zime pick up ama zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Yes, sasa habari ambayo ina trend hivi sasa ni kwamba baada ya jana, baada ya sherehe zile za Simba Day pamoja na Yanga Day kumalizika jana, baada ya sherehe ya Yanga Day kumalizika, GSM, tajiri huyu bosi wa Young Africans ameibuka na kusema kwamba amewaomba radhi kwanza mashabiki ambao walitegemea kwamba Feisal atatambulishwa kama mchezaji wa Yanga, lakini pia akawataka wawe wavumilivu kwa maana anasema kwamba bado hawajamalizana kati ya Yanga pamoja na Azam Football Club ili kuweza kumchukua Feisal moja kwa moja. Kwa hiyo amewaomba radhi wananchi mashabiki wa Yanga wawe watulivu na wavumilivu, wasubiri kwanza uhamisho wa Feitoto ukamilishwe ama ukamilike, kwa sababu unajua wachezaji ama kununua mchezaji huwa kuna makubaliano ya uhamisho. Sasa GSM ametolea ufafanuzi kwamba makubaliano ya uhamisho wa Feitoto yalikuwa hayajakamilika, ndio maana hakuweza kutambulishwa siku ya jana ambayo ilikuwa ndo siku ya mwananchi au ilikuwa ndo siku ya Yanga ambayo hutumika kutambulisha wachezaji ambao wanakuwa wamesajiliwa katika dirisha la usajili. Kwa hiyo amewaomba radhi mashabiki wa Young Africans, lakini pia wapenda michezo wote kwamba wamuwie radhi, lakini amewahakikishia kwamba kabla ya tarehe 15 ambayo ndio tarehe ya dirisha la usajili kufungwa, basi atakuwa amemaliza au atakuwa amemalizana na Azam Football Club, basi na Feitoto atatambulishwa rasmi kama mchezaji wa Young Africans. Kwa hiyo hiyo ndo habari kubwa ambayo ime pick up ama ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya bosi kusema hivyo, kumeibuka mjadala mkubwa sana, baadhi ya watu wakisema, kila mtu akisema maneno yake of course, kwa sababu huyu mchezaji amekuwa akihusishwa na vilabu viwili vya Kariakoo, Simba pamoja na Yanga. Sasa Simba wao wenyewe wanakuambia wanasubiria, alafu tena tajiri GSM, bosi wa Yanga naye anatokea na kusema kwamba mashabiki wawe wavumilivu. Kwa unaona jinsi gani ambavyo hawa watu ni kama wanashindana, kuna ushindani mkubwa sana kati ya hawa watu au hawa mabosi wawili wa vilabu vya Simba pamoja na Yanga. Lakini ndugu msikilizaji na mtazamaji, kabla tujaenda mbali nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili usipitwe na kila update yoyote ambayo sisi tunakuwekea hapa kila time, kila wakati. Yes. Kwa hiyo hiyo ndo habari kubwa ambayo ina trend hivi sasa. Lakini watu wengi ni kama hii habari iko serious kwa sababu hawajamzoea tajiri GSM kutokea hadharani na kusema maneno kama haya, sio kawaida yake kabisa. Kwa hiyo inapotokea kama leo katokea hivyo na kusema maneno hayo, basi hii ni issue ambayo ni serious, kwa sababu huyu GSM sio mtu wa kutoka toka na kuongea kwenye medias ama kwenye mtandao wa kijamii. Kwa hiyo inavyotokea ameongea maneno kama hayo, basi hiyo ni msisitizo amewaambia ama ni ukweli ambao amewahakikishia wanayanga kwamba atatimiza kile ambacho amewaahidi. Ikumbukwe tu kwamba Feisal ni mchezaji ambaye bado anahitajika sana na vilabu viwili vya Simba pamoja na Yanga, licha ya kwamba wamefanya sherehe za utambulisho wa wachezaji, lakini kila timu inasikilizia, kila timu inatupa jiwe lake huko kwa wanalambalamba wa Chamazi wakifukuzia usajili wa Feitoto. Lakini ishu kubwa ambayo pengine imepelekea usajili wa Feitoto ama uhamisho wake unakuwa mgumu, Azam Football Club ni timu ambayo haina tabia ya kuuzauza wachezaji. Yani haina kabisa tabia ya kuuza wachezaji. Kwa hiyo Inapotokea wewe umemtaka mchezaji kutoka Azam Football Club, inatakiwa ujipange kwanza, uwe na pesa ya kutosha, lakini pia ufate taratibu, kwa sababu Azam ni timu ambayo ina facilities za kutosha, inajiweza. Kwa hiyo sio timu ambayo inategemea kuuza mchezaji ndio uendeshe mambo yake mengine, au kwamba akiuza mchezaji ndio atapata faida. No, that's why uhamisho wa Fei Toto unakuwa mgumu sana. Pengine Azam Football Club wanataka pesa nyingi sana ambayo hivi vilabu vingine haviwezi kumudu gharama hiyo. So hiyo ndo habari kubwa ambayo imehappen ama ime pick up kwenye mitandao ya kijamii. So mimi nikaona ni share na wewe mwenzangu mwanafamilia wa Jado Trending. Nikuombe tu usikae mbali na channel hii, lakini pia usubscribe bwana, ili usipitwe na kila update yoyote ambayo sisi tunakuletea hapa. Sisi kazi yetu ni kukuletea updates zote ambazo zina happen, zina pick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Hatuna la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.